Kilumanga. Salamu za rambirambi zimeendelea kumiminika kutoka kila upande wa familia ya michezo nchini kufuatia kifo cha aliyekuwa golikipa wa klabu ya Kagera Sugar inayoshiriki ligi kuu ya soka Tanzania Bara, David Burhani, aliyefariki akipatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya Bugando mkoani Mwanza. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Kipekee klabu ya Mbeya City ambao aliichezea kwa mafanikio hata kutajwa kuwa golikipa bora imeeleza kupokea kwa masikitiko kifo cha kipa huyo ambaye licha ya kuisaidia timu hiyo kupanda daraja alikuwa ni miongoni mwa wachezaji waliong'ara na timu hiyo katika msimu wa 2013-2014. Akizungumza mapema, kocha msaidizi wa Mbeya City Mohamed Kijuso pamoja na mwenyekiti wa City Musa Mapunda amesema kuwa wameshutushwa na taarifa ya kifo cha mchezaji huyo aliyekuwa nguzo kubwa katika mafanikio iliyowapata Mbeya City tangu ilipopanda daraja na kucheza ligi kuu ya Vodacom Tanzania. Amesema kuwa nyota huyo alikuwa ni sehemu ya mafanikio ya kikosi hicho enzi hizo tangu alipojiunga akitokea Tanzania Prisons, na hata baada ya kuhamia timu nyingine walikuwa wakiwasiliana vyema. Kwa upande wao wachezaji Hassan Mwasapili na John Kabanda ambao walicheza pamoja na marehemu David Burhani kwenye kikosi cha City wameeleza kusitishwa kwao na taarifa ya kifo hicho, huku wakikumbuka namna walivyokuwa wakiishi naye wakati wa uhai wake.
David Burhani ni ndugu yangu. Kwanza nimepata kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu nilikuwa naye pamoja. Alikuwa ni kijana mmoja, alikuwa ni mkarimu, alikuwa si mkorofi, lakini Mwenyezi Mungu anasema siku ya mwisho kwa kila mwanadamu ipo, na sio kila mwanadamu, kila kilichopo. Anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakika maeneo yake ndo kwenda kwake ndo marejeo yetu.
Kubwa sana kifo cha mchezaji mwenzangu David Burhani, kwa sababu alikuwa ni mchezaji wetu, tulikuwa naye hapa kwenye timu yetu Mbeya City. Tulikuwa tumeishi naye kwa vizuri sana, alikuwa hana matatizo yoyote, tumeishi naye vizuri. Mimi alikuwa anacheza mambo mengi sana. David Burhani bwana, nakumbuka kitu kikubwa sana. Kwanza alikuwa anaelekeza vitu vingi sana kwamba mdogo wangu Hasani haitakiwi kubweteka katika mpira huu, anatakiwa upambane utoke sehemu hii hapo ende sehemu nyingine.
Nimepokea kwa masikitiko makubwa, mimi kama mchezaji mwenzake na nimeishi naye hapa. Tumeishi naye vizuri. Toka tulipokuwa naye hapa Mbeya City. Ndio hata mwenyewe nilipopokea leo siku ya leo asubuhi, kwa hiyo nimesikitika sana. Lakini ninachomuomba Mungu, kwa sababu ni mipango ya Mungu, wacha apumzike kwa amani. Rest in peace brother.
Saidi Makala, Channel 10.